Takriban sita wamejeruhiwa. Hii ni kutokana na makundi haya ambayo yanazaliwa kutokea mtaani Dar es Salaam pale, vijana ndo wao ambao wanaitwa Panya Road. Umeona bana, na bunge leo hii ndo hivyo wabunge wamemtaka spika pia airishe bunge ili kujadili kuhusiana na usalama wa wananchi na raia, ijapokuwa spika pia naye amezungumza kupitia kiti chake na ameitaka serikali kuhakikisha kwamba wanalimaliza ili tatizo la makundi ya kihalifu ikiwemo Panya Road mara moja. Lakini mashuhuda wa tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo wanazungumza nini kuhusiana na kile ambacho hawa Panya Road wamewafanya?
Baadaye tukawa tumechungulia. Baada ya kuchungulia tukaona watu zaidi ya 30 wana silaha, wana mapanga, tukatulia. Baadaye tukawa tumeona kwamba pamepoa, ndo tukatoka. Tumetoka ndo tunakuja kuangalia, tunakuta wameharibu kama hivyo, wengine wamekatwa kichwa, wengine wamekatwa, mmoja amekatwa hapa, mmoja amekatwa hapa, na huyu ambaye amefariki alikatwa hapa hivi. Lakini kikubwa ambacho walikuwa wanataka wao, wanataka simu, wanataka na pesa.
Na vyumba wamevunja vyumba karibia 8. Sasa cha kwangu kilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa naishi humu ndani. Sasa walivyoingia walikuwa watatu. Walivyoingia wakamuuliza, naomba pesa kama unazo au simu. Sasa yeye akasemaje, mimi sina kitu chochote. Akasema hapana, lete simu, lete hela. Sina hela, angalieni ndani. Kwa kweli huyo mmoja akachukua kisu kamkata hapo kwenye bega. Na walipomkata wakaondoka.
BT Busy Traffic.